Kwa hivyo tunaalikwa kama kanisa kusali na kuomba kwa ajili ya miito katika kanisa. Tunaalikwa pia kutafakari juu ya Kristo mchungaji mwema. Ndivyo masomo ya leo, hasa somo la Injili, linavyotuelekeza. Mwinjili Yohane anatuwekea mang'amuzi yanayoelezwa na Kristo juu ya yeye ni aina gani ya mchungaji, na akitoa tahadhari kwa kondoo ambao ni sisi tunaoongozwa na yeye, na kwa wachungaji wale anaowakasimisha hilo jukumu la kuwaongoza kondoo ambao ni mali ya Kristo. Na leo kwa namna ya pekee katika parokia yetu tutawasimika viongozi kutoka katika ngazi zote, jumuiya, vyama vya kitume na kadhalika, ili kuwaruhusu na kuwatuma kwenda kufanya kazi. Anayewapokea ni Kristo, anayewatuma ni Kristo. Ndiyo maana sisi tunawaapisha na kuwasimika kwa jina lake na kuwatuma kwenda kuwa taswira ya Kristo mchungaji mwema kwa wale waliokabidhiwa, kwa lile kundi walilopewa. Ndugu zangu, tunapotafakari juu ya Dominika hii ya mchungaji mwema, tukiangaziwa na viongozi tunaowaapisha leo na kuwatuma, tutafakari juu ya aina hizi mbili za wachungaji. Mchungaji wa kwanza ni mchungaji mwema. Huyu mchungaji mwema tunaambiwa ni Kristo, na tunapewa sifa zake. Sifa za huyu mchungaji mwema, sifa yake ya kwanza, anawajua kondoo wake, anawafahamu, anawafahamu kwa majina. Katika somo tulilolisoma linachukuliwa kwenye muktadha wa wachungaji wa Kiyahudi ambao kawaida hata wakiwa wengi wangechunga pamoja, na inapofika usiku wangewakusanya kondoo na kuwaweka mahali pamoja, na alafu inapofika asubuhi kila mchungaji anakwenda kwenye lile kundi moja lililokusanywa kwa ajili ya kuwachukua kondoo walio wa kwake na kuwapeleka kwenye malisho. Kwa hivyo alifanya mambo mawili. Alikwenda kwenye zizi na kusimama mlangoni na kuwaita kondoo wake kwa majina. Hata kama wangekuwa 1000 angemwita kila mmoja kwa jina lake, kwa sababu anawafahamu. Kumpa mtu jina na kumtamka jina ni ishara ya kumfahamu, ya kumlinda, ya kumuongoza. Hakuna kitu kibaya kama mtu uliyedhani ni kiongozi wako, mtu uliyedhani anakufahamu, alafu mbele ya kadamnasi ya watu anakuuliza, hivi wewe unaitwa nani tena? Inakufanya ujisikie vibaya kwamba huyu mtu anijali, huyu mtu anithamini. Kwa hivyo mchungaji aliwafahamu kondoo wake kwa majina, na kondoo wake waliifahamu sauti yake, na hivyo alipowaita walimfuata. Na ikitokea kama hakusikia vizuri, waliisikia na kuifahamu harufu yake. Alinukia kondoo, na hivi wale walio wa kwake wangemfuata. Kwa hiyo sifa ya kwanza ilikuwa ni kuwafahamu vizuri kondoo na kondoo kumfahamu vizuri. Nyinyi viongozi, ni matumaini yangu kwamba lile kundi mlilokabidhiwa kwenye jumuiya, kwenye chama cha kitume, unawafahamu vizuri, unawafahamu Yake ilikuwa ni kulinda, ndio maana aliitwa mlango. Kazi ya mlango ilikuwa ni kuhakikisha wakati wa kuingia na wakati wa kutoka hao wanakuwa salama. Kazi yake ilikuwa ni kuzuia na kuruhusu kuingia na kutoka. Kondoo waliokabidhiwa waweze kuingia ili wawe salama na kutoka ili waende wakale na kunywa. Lakini pia alikuwa na jukumu la kuzuia wevi na wanyang'anyi na waharibifu wasiingie na kudhuru kondoo. Kwa hiyo kazi ya pili ilikuwa ni kulinda. Ninyi viongozi mna jukumu hilo la kulinda, kulinda kondoo mliokabidhiwa wasidhuriwe, watoke na kuingia salama. Na ili uweze kulinda lazima uwe na nguvu na uwezo fulani. Katika muktadha wa sasa, ninyi mnapaswa kuwalinda kondoo mliokabidhiwa wabakie kuwa Wakatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo waongozwe na tunu za Injili. Naomba kama unaandika usiandike, nisikilize. Walindwe na tunu za Injili, masuala yao ya imani na maadili yaongozwe na kuangaziwa na miongozo ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naomba mniangalie usoni ili kusiwe na hofu wala wasiwasi, ili ukienda kufanya kinyume cha hapa iwe nilikuambia. Msiwe sababu ya kwenda kuwatawanya kundi mlilokabidhiwa. Tumepata shida katika jumuiya, katika vyama vya kitume. Wale tuliowakabidhi viongozi wanakwenda kuwaongoza kwa namna walivyosikia kwenye redio na televisheni na namna walivyoona kwenye miundo na mitindo ya watu wengine, na kutaka kulazimisha. Kiongozi wa jumuiya anakwenda kuwazuia wanajumuiya kusali rozari mwezi wa Maria, anamwambia hii ni mbaya. Umesikia wapi? Nimesikia huko. Wewe sasa sio mchungaji mwenye kuwalinda na kuwachunga na kuwatunza wale kondoo wabakie wamoja katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa hiyo uende ukalinde, lakini utawezaje kulinda kama wewe huwezi kujilinda? Linda, chunga imani yako. Nenda kalinde na kuchunga imani ya wale ambao umekabidhiwa. Unatumwa na kanisa moja takatifu Katoliki la nini? Mitume. Lina miongozo yake ya namna ya kulinda na namna ya kuenenda, kaifuate hiyo. Sawa wapendwa, tunaelewana? Kuna kulisha. Mchungaji mwema analisha kondoo wake, anahangaika kuwapeleka kwenye majani mazuri, kwenye maji, anawalaza kando ya maji na majani mazuri. Ni kazi ya mchungaji kuhakikisha chakula wanachokula hawa, maji wanayokunywa hawa kondoo wake ni safi na salama na yanafaa, hayatawafanya wavimbiwe. Hawalishwi kila kitu, hawalishwi na kila mtu. Nyinyi viongozi mwende mkawalishe na mkawanyweshe kile mnachokabidhiwa na kupewa na kanisa kama mafundisho, kama maongozi na kama taratibu. Kanisa ndio linalotoa chakula, msiende kuwalisha kila kitu. Tunaelewana wapendwa? Viongozi tunaelewana eh?
Usiende kuwalisha kondoo maganda ya mihogo, watavimbiwa. Muwalishe kile kinachostahili, kile kinachofaa. Kwa hiyo ni kulinda, kulisha na kuwafahamu. Lakini anasema kuna aina ya pili ya wachungaji ambao hawafanyi haya. Hafahamu kondoo, halindi kondoo, halishi kondoo, hajali kondoo, hathamini kondoo, anajali, anajijali yeye. Hawa ni wabinafsi. Hawa wanaitwa wevi, wanaitwa wanyang'anyi. Hawaji ila kwa kuua, kuchinja na kuharibu. Kazi yao ni kuiba, kuchinja na kufanya nini? Na kuharibu. Ni kinyume cha mchungaji mwema. Kinyume cha mchungaji mwema, mwinjili Yohani anawaita nani? Eti anawaita nani? Wevi na wanyang'anyi. Na kipimo chake amekisema. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunaoongozwa, tukianza kuona hapa kuna wizi, hapa kuna kuchinjana, hapa kuna kuharibu, tunaanza kujua hapa hatuna mchungaji mwema, hapa tunaye nani? Mwizi na nani? Na mnyang'anyi. Na kule kwetu Mchungaji Mitedi, mwizi na mnyang'anyi mnamfanyaje kawaida? Mnamkimbiza huku mkipiga kelele, mwizi, mwizi, ili wanayemuona wakikimbia wamtambue kwamba huyu sio mchungaji mwema, huyu ni mharibifu, ni mchinjaji na ni mnyang'anyi. Na tuna bahati mbaya, wakati mwingine tunapata hao kama viongozi wa jumuiya, kama viongozi wa vyama vya kitume. Unamkabidhi mtu jumuiya leo, kesho inasambaratika, mfuko wa jumuiya unapotea, viti vya jumuiya vinatoweka, wanajumuiya wanasambaratika, kila akifungua mdomo wake watu wanalia. Huyu si mchungaji mwema, huyu ni mharibifu, huyu ni mwizi na huyu ni mnyang'anyi. Hafai kuwa kiongozi na hatupaswi kumvumilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Lakini nyinyi mnapotumwa kwenda kuwaongoza wengine, nimesema tangu mwanzo, kumbukeni kwamba mnatumwa na kanisa. Mnatumwa na kanisa. Kwenye semina mliambiwa mwende mkaseme, mkafikiri na mkaongoze pamoja na nani? Pamoja na kanisa. Kama parokia, kama jimbo, kama kanisa, tuna miongozo, tuna kanuni, tuna taratibu zinazotuongoza, zinazotusaidia kuongoza. Sisi tunapaswa kumwangalia mchungaji mkuu ambaye ni Kristo, na sisi tunapaswa kuongoza kama yeye alivyoongoza. Sifa moja ya Kristo kama mchungaji mkuu ni nini? Ni kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Mimi nawaomba nyinyi viongozi, kama hamwezi kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, walau mtoe jasho kwa ajili ya kondoo, walau mtoe muda kwa ajili ya kondoo. Uongozi katika kanisa ni utumishi, ni utumishi. Kama kuna kitu mtakachojifunza na mtakachokiona mapema ni Kristo ameshasema mtapata mema, lakini mtapata na nini? Na udhia. Mtavipata vyote hivyo. Yeyote anayekuwa kiongozi katika ngazi yoyote katika kanisa lazima awe tayari kuvibeba na kuvipokea hivyo. Tusikupigie simu kwa ajili ya kikao ukasema na nyinyi mmezidi. Jua tangu sasa hivi kwamba tutazidi. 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 Utatakwa kufanya ziada. Yapokee hayo kwa furaha, sio kwa manunguniko. Kama kuna yeyote atakayekwenda kuwa na nongwa baadaye kwa sababu ya muda wake, kwa sababu ya rasilimali zake, kwa sababu ya mawazo yake, kuna mabenchi ambayo yako haya, mabenchi yamewekwa wazi kwa hili wale watakaona hii kitu ni too much, wahamie hapa wakiapishwa. Wahamie. Mwangalieni Kristo, yeye ambaye aliponya, alifufua, alilisha. Na sisi tukasema, tukashukuru, tukasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Kwa kupigwa kwako kondoo wafanye nini? Wapone. Utachomwa na miiba. Nakumbuka mimi nikiwa mtumishi hawa wa altari, mama yangu alikuwa katibu wa parokia katika kipindi ambacho parokia ya Mosafi na Bikira Maria Mkalimtego walikuwa wanajenga kanisa, na kwa sababu hiyo kulikuwa kunahitajika kuwa na vikao vingi vya mikakati na kadhalika. Kwa hiyo kati ya jukumu langu moja kubwa ilikuwa ni lazima mimi nimsubiri mama atoke kwenye kikao ili nirudi naye nyumbani. Na mimi nikawa nauliza, hivi katibu si ni yeye? Mimi ni kwa nini na mimi nikae nikeshe huku kanisani? Na yule baba kule nyumbani alikuwa anasemaje? Hivi wewe mama, kwani na mimi nilichaguliwa kuwa katibu wa hiyo parokia ndio nisubiri mpaka sasa hivi urudi nyumbani? Hapana. Na kwani mimi ninafahamu akirudi nyumbani walikuwa wanaongea nini na mzee? Huenda mzee hakufurahia, huenda mzee hakupenda. Lakini nani anaweza kujua kwamba kwa sadaka hiyo na uvumilivu huo ndio labda mimi nilihurumiwa nikapewa nafasi ya kwenda seminari? Nani anajua? Kwa hiyo nyinyi viongozi, haitakuwa rahisi. Si kuna wimbo mnaimba, wanakuwa wanaimbia, haitakuwa ulitangaza. Sio wimbo tu, ni sala, ni halisia, ni kweli. Msikate tamaa, msivunjike moyo. Mwangalieni nani? Mwangalieni Kristo. Awe nguvu yenu, awe sababu ya kuinuka pale unapokandamizwa na majukumu uliopewa, pale yanapokuelemea, pale yanapokuwa magumu. Tengeneza nafasi za kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi, ndiye nguvu yako. Soma na kutafakari neno lake. Sali kwa ajili ya kundi ulilokabidhiwa na kwa ajili yako. Na tukumbuke mwisho wa siku tuweze kusema mimi ni mtumishi asiyekuwa na faida, nimefanya lile tu ambalo Bwana wangu amenitaka. Yule aliyeniita, yule aliyenituma ametaka nikafanye 1, 2, 3, 4, 5. Nimekwenda kufanya haya katika taabu, katika shida, katika raha, katika mashaka, katika wasiwasi. Nimevipiga vita vilivyo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo utavikwa taji ya nini? Utavikwa taji ya baada ya uongozi wako na kadhalika. Utaangalia nyuma na kuona baraka zitakazokuwa zimetokana na utumishi wako na utume wako. La mwisho, sisi tunaoongozwa, sisi ambao ni kondoo, Wajibu wa kujifunza sauti za wachungaji wetu na harufu zao ili tuweze kuwafuata. Siku hizi kuna msemo, ukimkuta mtu amealikwa kwenye harusi au kwenye sherehe anavaa vizuri, na ukimkuta unamwambia mbona leo umeupiga namna hii, anakuambia ukialikwa ukialikwa alikika. Ukipata kiongozi na wewe kubali kufanya nini? Kubali kuongozwa. Kubali kuongozwa. Kuna watu hawataki. Yaani siku unachaguliwa kuwa kiongozi, hujamfanyia chochote, umekuwa adui wake. Kwa sababu tu umechaguliwa kuwa kiongozi na sio yeye amechaguliwa. Ukipata viongozi, kubali kufanya nini? Kuongozwa. Kubali kuongozwa, isikie sauti yao. Kwa hivi haki ya viongozi kwenu ninyi wanaowaongoza ni ipi? Haki ya kwanza ni kuwalinda. Kuwafanya nini? Haki ya pili ni kufanya nini? Kuwalisha. Basi nawe kaa mkao wa kulindwa na kulishwa. Mimi niliwaambia, ukiwa mtoto mtukutu na mama anataka kwenda na wewe mjini na hivyo amekuweka mgongoni, lakini wewe unanyoosha miguu na mikono, utafika pale getini? Utafika pale getini? Anajaribu kufunga kanga, unanyoosha miguu na mikono. Anajaribu kufanya hivi, unanyoosha miguu na mikono, anakushushia pale mlangoni. Sasa ubebeki. Kwa hiyo lazima ukubali kuongozwa, ukubali kulindwa, ukubali kulishwa. Ukubali kulishwa na nani? Na kanisa. Usiende kula mataputapu, utashiba. Hivi utashiba au tumbo litajaa? Kuna tofauti kati ya kujaa tumbo na kushiba. Kwa hiyo kubali kulishwa na kanisa, chakula sahihi kilichopimwa na kupangwa. Hawa viongozi watawakosoa, watawasahihisha, watawaonya, watawapongeza, watawakaribia, watawasikiliza. Pokeeni hayo pale wanaposimama pamoja na kanisa, wanapowaonya, wanapowafundisha. Pokeeni hayo mafundisho, pokeeni hayo maonyo, kwa sababu ni maonyo ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenu ninyi viongozi, halmashauri ya walei, wale viongozi wangapi? Watano. Nyinyi pamoja na mambo mengine ni washauri. Kati ya vitu ambavyo vinaniogopesha mimi kuwa padri, kati ya vitu vingi, ukiacha kwamba namna ambavyo Mungu ameniita na kunihurumia na kunishirikisha upadri, kitu kingine nachokiogopa ni namna ambavyo tunadanganywa. Hakuna mtu anayedanganywa duniani kama padri na askofu. Yaani watu wanajua kabisa hii maneno haiwezekani, hii maneno sio sawa. Wakiingia kwenye kikao, padri unaupiga mwingi hapo hapo, hivyo hivyo, padri uko sawa kabisa. Ukitoka nje wanasema hamna kitu anafanya huyo, hakuna kitu, kuna hawathubutu watu kumwambia padri ukweli. Padri, unaweza ukatoka pale nyumbani hujafunga vifungo vya shati vizuri, umefunga cha juu chini, cha chini juu, na Wakristo wanakuona pale, unatoka pale nyumbani, wapishi na masekretari wanakuona, wanapiga kimya. Yesu, sasa tutamwambiaje padri huyu Yesu? Unatoka getini, mwenyekiti wa parokia anasema, oh, kweli sasa padri anaenda wapi yuko vile? Mpaka unaenda kule nje kabisa, unakutana na shehe, ndo anamwambia sasa hiyo umevaa kanzu, hajui wewe ni padri kwa sababu umevaa kanzu nyeupe, anamwambia shehe, hivyo vifungo havijakaa vizuri shehe. Lakini mpishi wako amekuacha, mwenyekiti wako wa parokia Nenda na moyo wako, kwa sababu kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kifanyike, kisemwe kwa kupitia wewe. Ukikaa kimya, unamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ndani yako. Kwa hiyo naombeni kwa habari ya kushauri, tushauriane katika kweli, katika haki, katika upendo na unyenyekevu na busara. Sawa wapendwa, tunaelewana? Ni kwa namna hiyo ndio tunaweza tukaipeleka hii parokia yetu ama hili kundi tulilokabidhiwa na Mungu mbele. Tumuombe Kristo aliye mchungaji mwema na mchungaji mkuu siku zote atufanye tuisikie sauti yake, tupokee maelekezo yake, ili nasi tuweze kuwaelekeza na kuwaongoza watu wake aliotukabidhi kwa namna anavyotaka yeye, sio kwa namna tunavyopenda sisi. Tumsifu Yesu Kristo.